Ni shabiki wa timu gani na unaitwa nani?
Shabiki wa Simba Damdam.
Simba Damdam.
Simba Damdam.
Simba ina pointi ngapi mpaka sasa?
Kaka, Simba ina pointi 47.
47. Nazidiwa na mtani pointi ngapi?
Tumezidiwa na mtani pointi 9.
Pointi 9. Wewe kama shabiki wa Simba unaonaje mwenendo wa klabu yako kwa sasa?
Kaka, Simba inayumba. Tunataka tufe sisi kwa ajili ya Simba. Simba wanayumba. Kuna wachezaji wazuri natakiwa waweke vijana. Ashindwe kuwaweka, lakini sasa ndio mweke. Sasa kocha hawezi kusema. Ndio maana hata juzi Mwanza Benchika alikaa kwenye benchi katulia.
Singida ile.
Singida. Katulia. Amtafute mtu labda kumpa mawazo. Lakini Benchika aliumia sana.
Unaona ni kiongozi gani ambaye anafanya hayo mambo?
Bwana, sitaki kuwataja majina. Ila huyu jamaa.
Oh, shida sio Benchika.
Shida sio kocha. Shida maamuzi. Shida maamuzi.
Unaona shida ni maamuzi kwa viongozi.
Viongozi wanapangiwa matokeo.
Wachezaji unao?
Wachezaji wapo. Tumemsajili mchezaji kutoka Mbeya City. Hachezi. Miquissone hachezi. Hivi jamani kweli unaweka wazee unaacha vijana. Kiongozi anayekuja, yani kocha anayekuja Simba, amchukue mwenyewe mchezaji huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa.
Unaona kuna mchezaji gani ambaye hafai pale?
Wote wanafaa.
Kina Jobe, kina Fred Vunjabei.
Jobe sasa, Jobe amekuwa slow. Hana maamuzi Jobe.
Fred
anafaa.
Fred anafaa.
Miquissone unamwacha nje. Unategemea nini? Unamchukua nani? Saido Ntibazonkiza. Yeye na goli anakosa. Jamani, wana Simba tunakuwa wapi? Wafike sehemu wajitambue. Simba ni kubwa. Simba ni kubwa, Afrika Simba ni kubwa. Sasa mbona mambo haya yanatokea haya? Kwa nini kila siku? Mbona anatoa hela? Kila kitu anafanya. Kwa nini Simba wanafanya mambo hayo? Mimi na
shida sio Mo.
Shida sio Mo. Mo anatoa hela. Ila mimi namshauri Mo atafute watu makini anaowapa hela kulipa mishahara wafanyakazi, aende nao, atapata wafanyakazi wazuri. Lakini akiwatumia kina wale wazee wake anawaendeleza, Simba itoboi. Naipenda Simba toka mwaka 37.
Long time mzee.
Ila hawa wafanyakazi waliowaleta kwa staili hii Simba itoboi.
Vipi kuelekea dabi na mtani? Mechi ya kwanza ulikuwa mwenyeji wewe, ukara 5. Mechi hii ijayo tarehe 20 unaionaje?
Naamini. Mimi na mtani naamini. Tumefungwa na mtani 5. Na sasa hivi tutafungwa hata 7.
7?
Tutafungwa hata 7.
Kwa nini? Kwa nini 7?
Tutafungwa sababu bado hakuna Simba. Juzi mwanzo umeona
Singida mzee.
Mwanza Simba imecheza.
Simba mlicheza Singida Na Singida Black Star.
Singida. Umeona? Hakuna mchezaji. Watu wanafanya hivi, wanafanya hivi.
Kwa hiyo mtani atajipigia tena.
Anajipigia tena magoli mengi sana. Sisi Yanga wanatoboa. Tumewafundisha sisi. Mipango yote ya Yanga tumewafundisha sisi. Leo Yanga wanatuzidi maelekezo.
Wamewafundisha nini?
Yanga Yanga wana perform.
wamewafundisha nini Yanga?
Sasa hivyo Yanga wanatembea.
Wao mmekubali kujifunza kwao?
Sisi tumewafundisha Yanga, lakini sisi tumekuwa
mliwafundisha nini yani?
Mbinu za mchezo. Mbinu za mchezo. Simba wanafanya nini ili watoboe? Simba wanafanya 1 2 3. Yanga wametumia mbinu za Simba. Sasa hivi wanatoboa.
Neno lako sasa la mwisho kuelekea dabi ya Kariakoo Jumamosi.
Dabi ya Juma tarehe Ngoja.
unaiona wapi?
Dabi ya tarehe hiyo Tarehe 20.
tarehe 20. Kwa kikosi chako.
Hapana. Kwanza namuomba kocha. Kocha namuomba sana. Asiweke watu kwa mazoea.
Asiweke watu
kwa mazoea. Watu ambao hawaamini awaweke tarehe 20.
Mfano nani na nani? Mfano nani na nani?
Kuna mchezaji mtoa Mbeya City. Achezi.
Mtibwa Sugar.
Mtibwa achezi. Sasa Benchika jamani, hata juzi mmeona
Miquissone naye.
Miquissone lazima uweke namba 1.
Sasa umepewa Saido na Miquissone. Saido na Miquissone.
Saido nani baba? Yule anaitwa Faza wa Burundi. Mimi nacheza nikitoka hapa nacheza na Yanga, nacheza na Azam. Na timu mbili ngumu mno. Na timu hizi ngumu mno. Ili nipate nafasi ya pili ya kucheza kimataifa. Watu wazao wakande.
Ubingwa, habari za ubingwa tena?
Ah, ubingwa hamna.
Acha utani bana.
Ubingwa hamna we. Mimi na kitimamu we, ubingwa hamna. Mimi mshabiki wa Simba, hata ishuka daraja bado niko Simba. Ila ubingwa hamna.
Ubingwa hamna kwa nini? Pointi 9 ni mechi.
Subiri.
Mkimfunga mtani mnabakisha pointi 6.
Tunamfunga mtani. Tuna Azam. Hivi unajua vizuri? Azam tunamfanyaje?
Kwa hiyo ubingwa, habari za ubingwa tuachane nazo.
Habari ya ubingwa achana naye huo. Tushapotea. Benchika ana akili. Alafu ni bonge la kocha. Kaumia sana Benchika. Mechi ya Singida. Kaumia sana Benchika. Amekaa kwenye benchi kaonekana kama mjinga.
Kama Yanga atakupiga 7, Azam inakuwaje?
Azam anaweka 3.
Zitakuwa 10.
Kwa Simba hii.
Zitakuwa 10 sasa hii.
Kwa Simba hii Azam anaweka 3.
Mzee wangu tafadhali bana.
Kaka, mimi najua.
Nashinda nyinyi au Azam anashinda?
Azam anashinda.
Kwa ni maumivu.
Hamna Simba. Simba tunaijua sisi, sio hii.
Sasa hii ni nini mzee wangu?
Mnyama.
Ila sio Simba, ni mnyama tu. Kwa hiyo quality ya sasa ya Azam ni bora kuliko ya Simba.
Nisikilize kwa makini. Ngoja nikune kidogo. Simba sasa hivi yabaki maneno, sio mpira. Bosi anaumia, leo inamuuma. Mimi ni Simba damu, inaniuma. Jana gari imepita hapo. Tumeo wache waende.
Hamtaki hata kuwaona.
Kwa nini?
Bana, unaitwa nani tena kwa kumalizia?
Isa Katumpwa.
Katumpwa.
Isa Katumpwa.
Molo.
Ngosha the Don.
Ngosha the Don. Kutoka Molo.